Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha miujiza ya Qur'ani katika darsa ya 12 katika aya ya 19 katika Suratu Luqman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, waqsid fi mashik waghdhudh min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Waqsid fi mashika, manake tembea vizuri katika mwendo wako, tembea kwa wastani, usitembee polepole sana wala usitembee haraka haraka sana, tembea kwa wastani, kwa sababu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala dinu wasati, sawa, dini ambayo inataka wastani, kila kitu kwa kati na kati, usizidishe wala usipunguze sana. Kwa hiyo waqsid fi mashika, tembea kwa mwendo uliokuwa mzuri. Waghdhudh min sautik, kisha sasa punguza sauti yako, teremsha sauti yako, usiongee kwa sauti kubwa ukakera wenzako. Inna ankara al-aswati, hakika sauti inayokera zaidi, hakika sauti iliyokuwa mbaya zaidi ni sauti ya punda. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema sautul hamir, sauti ya punda. Hamir ni wingi, punda wingi. Lakini kwa nini sasa utaweza kujiuliza kwa hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala hajasema sautul himar, sauti ya punda mmoja? Maulamaa wanasema kwa sababu sauti ya punda mmoja ni mbaya, lakini sauti ya punda wingi wakakusanyika kwa pamoja wakatoa sauti moja ni mbaya zaidi. Kwa ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno sautul hamir, sauti ya punda wingi mara moja ikatoka, inakuwa mbaya zaidi na ndio inayokera zaidi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatumia alhamir na wala hajatumia alhimar. Lakini pia unaweza ukajiuliza kwa hikma gani hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya moja kakusanya vitu viwili, kakusanya mwendo, kakusanya na sauti. Kwa hikma gani? Maulamaa wanasema mwanadamu anapokuwa na shida na vitu, anapokuwa anahitajia mambo, ima vitu vyake viwili tu ndo vitakavyomsaidia, yani vitu vyake viwili tu ndo vitakavyomsaidia mpaka kuipata ile shida yake. Jambo la mwanzo litakalomsaidia mpaka akatimiza shida yake ni mwendo wake, yani akakiendea kile kitu chake, akakifuata, akakichukua. Ikiwa hajaweza kukifuata akakichukua, basi atatumia sauti yake kama kumwita mtu amwambie amchukulie, au kusema nichukuliwe, au kusema niletewe, kwa njia yote, ima kwa mwendo au kwa sauti. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya moja kakusanya baina ya mwendo na sauti. Wewe kwa hikma hii ndio unaweza ukapata faida ukajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kakusanya mwendo uliokuwa mzuri na sauti iliyokuwa kakusanya mwendo uliokuwa mzuri na sauti iliyokuwa nzuri, sauti ya wastani, kwa hikma maalumu kuonyesha kwamba vitu hivi mwanadamu kama atavitumia vizuri katika maisha yake vitamsaidia katika mambo mingi. Kwa hiyo hapa kama vile Luqman alayhi salam alikuwa akimwambia mwanawe, akimpa nasaha, akimwambia kwamba tembea vizuri unapokwenda katika shida zako, unapokwenda kuchukua vitu vyako, lakini pia punguza sauti yako unapokwenda kwenye shida zako na kwenye kuchukua vitu vyako, yani usiende kukaripia watu wala usigombe watu. Lakini pia katika faida ambayo tunatoa katika aya hii, baadhi ya maulama wa sauti wanasema kwamba haijawahi kugundulika sauti yoyote nzuri iliyotokana na sauti ya punda. Kwa hiyo kwa hikma hii Allah subhanahu wa ta'ala ndio maana akaitaja sauti ya punda kwamba ndiyo sauti mbaya zaidi kuliko sauti nyingine zozote. Wala pia haijawahi kupatikana mawimbi yoyote ya sauti kwa kupitia sauti ya punda. Sauti ya upepo ina mawimbi, lakini sauti ya punda haina mawimbi. Kwa haya machache, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare, kucomment. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.